Kwa hiyo sasa ilivyosimama aling'ofua kwenye shina kabisa chini kabisa. Kwa hiyo
Sijawahi kusikia babangu Sijawahi.
Ngoja kwa maana una kitu wa mwili ya kijana yako ndio umekatia chini.
Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Leo ni tarehe 19 ya mwezi wa 11 mwaka 2025. Hapa ni katika kitongoji cha Juhudi, kijiji cha Olepolos kilichopo katika kata ya Kimnyaki, ni wilaya ya Arumeru mkoani Arusha. Tumekuja kuripoti taarifa ya mwanaume mmoja anayefahamika kwa jina la Baraka Melami mwenye umri wa miaka 40. Usiku wa kuamkia jana majira ya saa 7 usiku amekatwa sehemu za siri na mkewe anayefahamika kwa jina la Anna Melami. Kwa mujibu wa Baraka ambaye kwa sasa yuko katika hospitali ya Seliani akiuguza jeraha la kukatwa uume wake, ameeleza kwamba majira hayo ya saa 7 mke wake alianza kumshikashika kama vile anahitaji mapenzi, lakini alichokifanya kumbe alikuwa ameficha kisu pembeni, akamkata sehemu zake za siri na akazitupa mvunguni. Lakini tumepata simulizi kutoka kwa Baraka akitueleza zaidi kile ambacho kimempata, huku akiomba Watanzania wenye nia njema waweze kumsaidia bili ya hospitali kwa sababu imekuwa ni changamoto kutokana na kile ambacho kimempata.
Naitwa Baraka Melami Senei. Kilichonipata jana ilikuwa saa 6:30 kuelekea saa 7 usiku. Nililala na mke wangu bila shida yoyote, hatuna vita naye. Sasa tukajifunika kwenye blanketi. Usiku muda saa 7 akaanza kunitomaza, akashikashika. Ilivyosimama akaishika kisu akaikatia chini yote. Ndipo tukaendelea kupambana naye usiku, akanifunika na blanketi ile kubwa tanifomu, akaanza kuninyongea huko ndani. Nikapambana naye wakati ananinyonga. Basi nikamgusa mzimani, nikatoka naye nje, nilikuwa ananinyonga tu. Ndio hiyo sasa nikawa nalia, watu wakaja akanisaidia. Akawa mwingine anaitwa Ale mwenyewe akanisaidia, ndio akanisaidia hapo, ndio akanitoa akaita watu. Ndio akanisaidia akaniokoa akanileta hadi hospitalini.
Alikata sehemu za siri akazikatia chini kabisa.
Alikata yote chini na akatupa kwenye ufunguni. Yeye akaendelea kuninyonga hapo kitandani.
Nini ambacho kilisababisha? Mlikuwa na ugomvi?
Hamna ugomvi wote, hakuna shida yote, tunafanya kazi ya